Nini uhusiano wa maombi ya toba na amani katika kuleta mafanikio katika maisha ya mwanadamu? Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa uhusiano duniani. Hivyo naamini hicho kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha uhusiano hapa duniani. Jambo la kwanza Mungu alilolifanya, alimuumba Adamu, au akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, si ndivyo? Akamuumba mwanamke na mwanaume. Kabla mwanamke hajatokea alimuumba mwanaume. Na Mungu alivyokuwa anatengeneza uhusiano kati ya vile vitu alivyoviumba vyote, maandiko yanasema ilifika wakati akaona Adamu ameperea, yaani kuna namna amekosa wa kuhusiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wa kubadilisha naye mawazo kama rafiki, wa kutengeneza ushirika kama ndugu, wa kutengeneza ushirika kama mke, wa kutengeneza kama mtu wa kuongea naye mahali popote. Akasema si vema, akamtengeneza Eva. Uhusiano ukaanza kutokea. Lakini si hapo tu, Mungu alikuwa ameshaweka uhusiano kati yake na Adamu. Si maandiko yanatukumbusha hivyo kwamba Mungu alikuwa anamtembelea Adamu kila wakati bustanini, si ndivyo? Ghafla kuna mazingira ambayo alimtembelea wakati Adamu ameshakula tunda. Adamu akapoteza ule uhusiano. Kwa hiyo kumbe mahusiano yanaweza yakapotea, yakaharibika, si ndivyo jamani? Ndugu na ndugu, mahusiano yanaweza yakavunjika. Haijalishi ni damu imeunganika kiasi gani, wanaweza wakavunja undugu wao na wakapoteana kabisa. Unaweza ukasema ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kuna damu ipo pale. Wako watu ambao ni ndugu na wameshatengana na hawajuani kabisa. Na kwa sababu hiyo mwingine yuko mbali, akifa anapotelea huko huko, kwa sababu baada ya kutengana kila kitu kiliharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanaoana kwa ndoa kanisani, lakini ule uhusiano huwa unapotea pia. Kwa hiyo hata ule wa tabia, ule wa kiurafiki nao unapotea pia. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa najaribu kuchimba kiundani sana kwa sababu muda ni mdogo. Lakini jambo la kulichukua hapo kwenye mahusiano ni kwamba mwanzilishi wa mahusiano au uhusiano ni Mungu. Hilo ni jambo la kulichukua. Na ukiona uhusiano wowote uliopo kwako na watu wengine, kama Mungu sio chanzo wa hicho au wa uhusiano huo uliouanzisha, uwe na hakika mahali ulipo ni pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kueleza kwa ufupi kwamba kuna uhusiano unaotengenezwa na ndoa, na damu, na tabia. Lakini katika uhusiano wa aina zote hizo, kama hakuna muunganiko wa Mungu kuwa mwanzilishi wa hiyo mahusiano ulio nayo, mahali ulipo ni hatari. Ikiwezekana acha.